Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba. Sawa bana, akiwezi kwenda na single again wala sensema hata siku moja.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa, yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So lazima yani, starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.
E bwana, huyo ni Chidi Benz pamoja na Meja Kunta tayari kabisa wamesha toka ndani huko, walikuja kuonana na uongozi wa BASATA. Hii ni baada ya Chidi Benz pamoja na Meja Kunta kuachia ngoma ambayo inaitwa Hassan. Sasa wamekuja nyimbo ilifungiwa ama BASATA walitoa tamko kwamba ile nyimbo ni vyema ishushwe kwenye all digital platform. Sasa wameshatoka ndani huko wameshazungumza na viongozi wa BASATA na sasa tunakwenda kuzungumza nao hapa tuone kitu gani ambacho wamezungumza huko na BASATA. Mtazamaji, twende tukawasikie moja kwa moja.
Mjadala bado hujaisha. Nafikiri mpaka kesho ndo tutakuwa tumejua kwamba tunaweza kuzungumza kitu gani, kwa sababu bado tumewekwa kwenye mabano. Kama mliona tuliingia tukatoka, tukaingia tena, tumetoka sasa hivi na bado tumeambiwa kesho tuje tena asubuhi saa 4. Na bado sio sisi tunatakiwa tuje tutimie, tuwe wengi. Kunatakiwa director, tunatakiwa tutimie, yani short watu wote ambao tumehusika kwenye project. Kwa bado mkakati bado unaendelea.
Bado tunakuja pale pale, swala ushindani hasana ndio linaosababisha sana vitu kama hivi, kwa sababu kama nyimbo ambazo hazina maadili, nyimbo zipo nyingi, hatuna haja ya kuzitamka kwa sababu tutakuwa wambea au bwana. Nyimbo ambazo zinatukana zipo nyimbo nyingi, umeona, lakini inatokea saa zingine lazima mmoja awe mfano katika watu 10, umeona eh? Haiwezekani wote mkaenda hivyo hivyo, na hii ni mojawapo pia ya wasanii wengine wenzetu ambao pia idea zao ni za pombe, sijui nini, nyege, sijui kitu gani, sijui kitu gani, nao pia wao wajione kwamba sawa, tunahitaji hizi kiki, tunahitaji ngoma iende, lakini dakika ya mwisho unajua kitu unachokiimba, nafikiri wengi wao sana hawana watoto, unajua wanaoimba hizi nyimbo. Kwa sababu hata sisi inatukaba kwa sababu unawaza kwamba mtoto wangu alikuwa amekaa hapa anataka kwa anaimba nani amejamba, umeona eh? Yeah. Yaani unawaza kwamba mtoto ataweza kuimba sijui nyege, unasikia nyege, unajua nini mwana wa kike yani anakupitia sehemu ile anakuimbia kama hivyo. Na hiyo sio kama namsema mtu, lakini kweli tujiangalie vitu tunavyoimba saa zingine, umeona bwana, kwa sababu sometimes studio kama mtu hujaimba wengine wanatumia vitu vingi vingi vingi, umeona eh? Huyu anakunywa maji, huyu anakunywa soda, huyu anakunywa pombe, huyu anavuta hiki, huyu anavuta hiki. Kwa hiyo saa zingine ni kwamba ni feeling ya ile wasanii mnaokutana, mizuka yenu na kile mnachokifanya, mnajikuta labda mmefanya kitu ambacho kwa pale kwa akili zenu na vichwa havijaona. Lakini kitu kingine baadaye mnapokuwa mnaona, mnaweza mkaona nyinyi na ikapita ikawa bahati yenu, lakini mnaweza wakaona wengine na isipite, umeona, ikawa ni tatizo, sijui umeelewa, ikawa ni tatizo. Kwa hiyo watu wajifunze na tujifunze na tuangalie vizazi vyetu vinavyokuja, kwa sisi ambao tuna watoto, na tuangalie miziki tunaoifanya na vitu tunavyovifanya, turekebishe kama kwa kurekebisha na tuende sawa. Unajua muziki kama ni mwanamuziki, wewe ni mwanamuziki tu. Saida Karoli alikuwa anaimba, alikuwa tukani wala nini, na mangoma alikuwa anaenda mpaka anapiga mashow mbali huko, sio umeelewa sijui. Kwa hiyo muziki kama ni muziki ni muziki, tujifunze kiukweli. Sisi hapa hatuna kitu chochote cha kubisha, hatuna kitu chochote cha kusema wamekosea, wametuonea, mbona fulani katukana hivi, mbona fulani kasema hivi, hatuna lolote kwa kweli. Kwa hiyo tumelichukua hili kama kwa sisi tuwe wawakilishi wa wasanii wengine kwamba it's real. BASATA is for real na bado issue inaendelea. Kwa hiyo tukisema leo tuseme tumefanyaje, tumesemaje, nafikiri hata wao hawatotuelewa kwa sababu umetuambia tuna kata kwa leo, tunaendelea kesho tena. Kwa hiyo nafikiri asubuhi kesho kuanzia 3, 4, 5 tutakuwepo hapa. Nafikiri labda kesho ndio itakuwa swala zima, kwa hivyo maybe tutakuwa na kitu cha kuongea. Simple kwamba kuna watu wa Tanzania wanafanya muziki, wako Uingereza, wako Sweden, wako Italia. Vipi atoe ngoma aje BASATA ni?
Kuna watu Meja Kunta wana relate hii story na Dulla Makabila baada
Unaelewa Kiswahili?
Sielewi.
Unaongea Kiswahili? Wewe Kiswahili unaelewa?
Sielewi. Sielewi.
Atuelewe Kiswahili nani? Ehe. Ila ni yako kama Fanta unanitamanisha na kiu. Si kiu.
Na kiu. Na kiu.
Sawa sawa. Sasa sema Chidi Benz, tukiachana story hii, kuna story moja hapa. Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Young Africans. Zimepita hapa Yanga Day, sijaona labda ukitoa wimbo na nini. Labda kwa nafasi hii upongeze msanii mmoja mmoja anaotoa wimbo, tukianza na Harmonize, Yanga bingwa unaifungaje?
Nampongeza sana Harmonize kwa kazi zake anazofanya za muziki na jinsi anavyopigana. Napenda sana anavyopigana bwana mdogo, napenda sana anavyofanya, napenda kila kitu anavyohangaika. Lakini mimi kwa kaba mimi unajua ni mshabiki kabisa, unajua alafu mimi Yanga kabisa, ni mimi Ilala, unajua kwa hiyo Yanga uko Jangwani, mimi nacheza mazoezi pale, unajua toka mdogo wachezaji wanapita, sisi tunaokota mipira tunawapelekea, sio? Kwa mimi Yanga kweli kabisa. So Yanga kwa sababu kampuni fulani inanipa pesa, nitangaze au niseme au niimbe, sio? Au nikapige show, sio? Kwa sababu wasanii wanaopiga show waweza kumuuliza bwana basi Yanga nani asikutajie, sio? Unaelewa, sio? Na ameitwa amepiga show. Kwa hiyo haijalishi sana, watu wanaangalia nani anaye hit sasa hivi ambaye anaweza kaja pale watu wakashangilia wakaja, si ndio? Hawaangalii ushabiki. Lakini wimbo wa Harmonize mzuri sana ule wa Yanga. Lakini ametaja mule wasanii wachezaji, si ndio? Aucho, nini Pacome, na nani. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale jamaa tutakuwa nao milele wale, eh? Si ndio? Mpaka dunia inakufa au? Mpaka Yanga inakufa au? Wanaondoka? Ndio watahamia nchi zingine, timu zingine. Vipi kwa tutakuwa naimba nani sasa? Pacome labda kanunuliwa labda Sweden. Aucho labda karudi kwao, si Uganda, si wapi. Si nani huyo katika timu nyingine au kaenda Simba. Au yule kota kwa muimba pale. Na kati acheza Simba hapo sisi tunaelewa bana nini? Si Aucho huyo, Aucho huyo. Na kati yuko si kwa watani wa jadi, si ndio bwana? Atoe wasanii wale wachezaji wote. Kwa sababu wasanii wachezaji wote, timu zinahama. Timu ina develop. Yanga ni timu ambayo ina kampuni kubwa inaisimamia, GSM. Kwa hiyo GSM sio kwamba eti wanaangalia tunawapenda wachezaji. No, wanaangalia kwamba tunataka hii timu iwe kubwa ili GSM ionekane nini imefanya. Tumeelewa? Imesaidia nini haswa. Kwa hiyo ina maana walioleta hawa kama wanafanya vizuri, maana yake next time I think GSM wanafikiria kwamba tunataka to develop, kwa hiyo tunahitaji wachezaji wengine zaidi walioko juu ya Pacome, juu ya Aziz Ki, juu ya nani, si juu ya nani, juu ya, umeelewa? Sasa utapoleta wale wachezaji itakuwa first 11 mpya kabisa kama ilivyo hii mpya ambayo nyuma huko kina Bibi Nyamira nani hawapo, umeelewa sijui? Kwa hiyo vipi watapokuja timu itakuwa mpya? Ule wimbo tutakuwa tuimbe tena, tutakuwa tunaimba tu kama historia. No, lakini unaweza ukaimba tu Yanga. Kofi inapigwa Yanga, watu uwanjani, watu Yanga.
Yanga wimbo wa milele yani.
Afrika dunia nzima Yanga. Ile point tu. Na ugoma likawa kali, biti kali ukaimba. Lakini walikutaja wachezaji ni nzuri, idea nzuri. Kwanza jinsi alivyowataja taja mbona Harmonize mbaya. Harmonize mbaya. Kataja vizuri sana. Lakini sasa maana wale wataama, hawezi pale milele. Lazima wataama. Kwa kufukuzwa, kwa wao kwamba tumewalea wamefanya vizuri mpaka nchi zingine watu wamewanunua, kwa kurudi nchini kwao, kwa kuhama, kwa kukopeshwa, kwa namna yoyote. Kwa hiyo wataondoka wote wale. Sasa sisi tutawaimba vipi? Bwana adhan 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 adhan. Adhan adhan. Yanga yo, Yanga yo. Yanga yo, Yanga yo.
Chomoa waya.
Omilipo yo, omilipo.
Oh.
Kuna vingine tunaenda kutaza au?
Sasa hao.
Ili kwanza nani mliniingiza mwanzo?
Hii ya kwetu twende.
Sasa kwetu basi ndo naingia huko mimi. Au nataka niingie kwenye nani buti.
Ingia humo.
Ili buti hii laba.
Ingia kwenye laba humo.
Kwenye laba.
Waso twende rescue.
Bwana adhani. Tumezungumza kwamba adhana. Wewe adhana. Unasikia? Adhana. Hatujaelewana kwa swala adhana.
Chidi Benz utatufundisha kuitikia adhana.
Adhana. Fundishe baba, sienda madrasa. Kichwa kama tangu.
Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba. Sawa bana, akiwezi kwenda na single again wala sensema hata siku moja.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa. Yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So wazima yani. Starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.